Akaenda Ramoth-Gileadi. Naye alipofika, tazama, majemadari wa jeshi walikuwa wamekaa, naye akasema, "Nimetumwa na neno kwako, ee jemedari." Yehu akasema, "Kwa yupi miongoni mwetu sote?" Akasema, "Kwako wewe, ee jemedari." Akainuka akaingia chumbani, naye akayamimina mafuta kichwani pake. Akamwambia, "Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya watu wa Bwana, yaani juu ya Israeli, nawe utawapiga nyumba ya Ahabu bwana wako, ili nijilipize kisasi cha damu ya watumishi wangu manabii na damu ya watumishi wote wa Bwana mkononi mwa Yezebeli. Kwa maana nyumba yote ya Ahabu wataangamia, nami nitamkatilia mbali kila mwanamume wa nyumba ya Ahabu, yeye aliyefungwa na yeye asiyefungwa katika Israeli. Nami nitaifanya nyumba ya Ahabu kuwa kama nyumba ya Yeroboamu mwana wa Nebati, na kama nyumba ya Baasha mwana wa Ahiya. Na mbwa watamla Yezebeli katika kiwanja cha Yezreeli, wala hapatakuwa na mtu wa kumzika. Akaufungua mlango akakimbia. Ndipo Yehu akatoka akawaendea watumishi wa bwana wake. Mmoja wao akamuuliza, "Je, ni amani? Huyu mwenye wazimu amekujia kwa nini?" Akamwambia, "Ninyi mnajua mtu huyu na habari ya maneno yake?" Wakasema, "Ni uongo, haya tuambie." Akasema, "Aliniambia haya na haya, akisema, Bwana asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli. Basi wakafanya haraka, kila mtu akalitwaa vazi lake na kulitia chini yake juu ya daraja, wakapiga baragumu, wakasema, "Yehu ni mfalme." Hivyo Yehu mwana wa Yehoshafati mwana wa Nimshi akafanya fitina juu ya Yoramu. Basi Yoramu alikuwa akiulinda Ramoth-Gileadi, yeye na Israeli wote, kwa sababu ya Hazaeli mfalme wa Shamu. Lakini mfalme Yoramu mwenyewe alikuwa amerudi apate kupona jeraha zake alizotiwa na Washami alipokuwa akipigana na Hazaeli mfalme wa Shamu. Yehu akasema, "Kama hii ndiyo nia yenu, basi msimwache hata mmoja atoke mjini ili aende kupeleka.